Kumbuka, kila mwanadamu anayezaliwa hapa duniani, yani alishatamkiwa na muumba wake Mungu aliye hai kwamba huyu atafanikiwa, huyu atakuwa mtu mkuu. Na maneno ya Mungu huwa ni ya kutaka wewe ufanikiwe, ya kutaka wewe uwe bilionea, ya kutaka wewe uwe rais wa nchi hii, ya kutaka wewe uwe ni mtu mkuu kuwahi kutokea hapa duniani, ya kutaka wewe ung'ae, nyota yako ing'ae. Kama ni kwenye siasa ufanikiwe, kama ni kwenye biashara ufanikiwe, kama ni kwenye mahusiano ufanikiwe, kama ni kuwapata watoto wapate watoto na tena watoto wawe ni wa baraka. Lakini ulishawahi kujiuliza kwa nini hayo yote huyapati? Kwa nini hayo yote hayatokei kwenye maisha yako? Kwa nini hayo yote unakumbana na vikwazo, unakumbana na matatizo, ukakumbana na mambo ya ajabu ambayo yamekuwa ni chanzo cha uharibifu wa maisha yako? Natamani siri hii uijue. Natamani usiteseke tena. Natamani maisha yako yazidi kung'aa na kufanikiwa. Natamani uwe mtu mkuu ufanikiwe kuliko kawaida. Natamani mahusiano yasije yakakutesa hata siku moja. Natamani hatima ya maisha yako iwe ni kubwa, watoto wako wawe ni baraka, wafanikiwe kila mahali, nyota zao zing'ae, wawe ni wakuu kila mahali, wasiteseke, wasihangaike, wasiteswe teswe hapa duniani, wasitumikishwe na kufanywa watumwa hapa duniani. Kumbuka matatizo yanayowakumba hapa duniani watu, wanadamu wengi, mateso chungu mzima yanawatesa wanadamu wengi, yanawahangaisha, wanakosa mwelekeo, wanakosa wapi waanzie ni wapi waishie, wanatafuta A mpaka Z hawaioni, wanatafuta moja hawaioni, moja inageuka mbili, mbili inageuka tatu, mbili inageuka 22, moja inageuka 11, hawaelewi. Dunia imechanganya wanadamu. Lakini jibu la hayo matatizo yote lipo. Jibu la kupata kile chochote unachokihitaji kwenye maisha yako lipo. Jibu la kuwa mtu mkuu na kufanikiwa sana kuliko kawaida lipo. Jibu la kuwa mtu unayemtamani kwenye maisha yako lipo. Jibu la kuwa na ndoa nzuri unayoitamani kwenye maisha yako lipo. Jibu la kuwa na watoto wazuri ambao wamefanikiwa kuliko kawaida, wamefanikiwa kuliko chochote kile upo. Siri, siri, siri ni kubadilisha jinsi unavyojiona. Siri ni kuamua kubadili jinsi unavyojiona. Yawezekana ni muda mrefu sana umejiona wewe, huenda nyota yako imezaliwa ni ya punda, huwezi ukafanikiwa, ni mtu wa kutumikishwa na kuteswa. Huenda ni muda mrefu sana umejua, mimi nyota yangu haing'ai, hata siku moja siwezi nikapendwa. Kwanza kutokana na utotoni nilikuwa nachukiwa shule nzima, wazazi hawanipendi, wanafunzi hawanipendi, walimu hawanipendi, basi mimi sipendwi kabisa. Oh, yawezekana maisha uliko sasa hivi, mtaa mzima unakuzungumzia vibaya, familia zinakuzungumzia vibaya, ukoo mzima unakuzungumzia vibaya, watu wote yani wamekuona umekuwa ni mbaya kabisa, hautamaniki. Lakini unapobadili jinsi unavyojiona, inakufanya utambue thamani yako. Jiulize swali dogo kwamba je, kama nilikuwa sipendwi, kama nilikuwa sithaminiwi, kama nilikuwa mimi sio wa thamani, kwa nini nimeumbwa na nikawekwa hapa duniani? Nimewekwa kwa makusudi gani? Kama ni kitu kisichopendwa kinang'olewa, kinaondoka. Kama ni magugu yapendi shambani, unayang'oa, unayaondoa hata kabla hayajakuwa wala kutoa mbegu. Au kama ni kitu chochote, kama ni marafiki huwapendi, huwa unawaondoa, unawapuuza. Lakini kwa nini umebaki hapa duniani? Unaishi mpaka leo, hujaondoka, hujafa, na wangapi wamekufa, lakini we bado upo. Unapogundua hichi, gundua kwamba kuna nguvu iko nyuma yako na inakutaka uoneshe kile kitu ambacho uko nacho cha nguvu.
Inataka ufanye mabadiliko ya maisha yako, anza kuyafanyia kazi. Unapogundua hivyo, anza kuboresha maisha yako. Kama watu walikuwa wakuthamini kabisa, anza kujithamini wewe. Watu walikuwa wanakusema maneno mabaya, anza kujitamkia maneno mazuri. Waambie, mimi nimefanikiwa, mimi nina nguvu, mimi nitakuwa bilionea, mimi nitafanya mambo makubwa, mimi hakuna yeyote wa kuniumiza, wa kuniloga, wa kunifanyia jambo lolote, hakuna yeyote wa kuniharibia maisha. Mimi nitapenya katikati yao, nitafanikiwa katikati yao, nitabarikiwa katikati yao, nitakuwa ni nyota kila mahali, nitapendwa kila mahali, nitafanikiwa kila mahali. Hakuna chochote cha kuzuia mafanikio yangu, na chochote nitakachokifanya kitafanikiwa, na wote waliokuwa wananichukia wataanza kunipenda, watakuwa tayari kunitumikia, watakuwa tayari kuendana na mimi nini nahitaji wafanye. Hakuna chochote tena cha kunichukia. Mimi najipenda na kila mmoja atanipenda, na nitafanikiwa, nitafanikiwa, nitafanikiwa. Ukitamka maneno haya ukawa unajitamkia kila wakati, kila muda na kila wakati, hakika nakupa ndani ya mwezi mmoja utapata matokeo, ndani hata ya siku mbili, ndani ya wiki moja, wengine hata ndani ya siku moja utaona matokeo. Utaanza kusema hakika Johannes ulisema hili na hili ndo limetokea. Asante sana. Mungu akubariki sana, akupe uwezo wa kufanikiwa, kubarikiwa, kuwa mtu mkuu na kufanikiwa kwa njia rahisi. Asante sana.